Ni kwamba hivi sasa mbele yetu kuna vita ya tatu ya dunia, Third World War, ambapo imetabiriwa vita hii kuja kutokea, na Mwenyezi Mungu ameizungumza vita hii kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba chanzo cha hii vita itakuwa ni baina ya Israel na Falastini, ndio chanzo cha hiyo vita ya tatu ya dunia. Na ili ichanganye hii vita ni kwamba Wayahudi wataua. Sasa wameua watu 40,000, bado hawajaua, bado hawajaua. Wataua mpaka dunia itawageukia, wataua Wapalestina. Na lengo kuu, pamoja kwamba ni vita ya tatu ya ulimwengu sasa imeanza kupaliliwa, lengo kuu la Israel wanaitaka Gaza, ardhi ya Gaza bila ya wenyeji wa Gaza. Hata Qatar ishawaambia sana wenyeji wa Gaza wa Palestina, tokeni basi hapo, mnauawa kila siku, mnauliwa, tokeni huku, kuna ardhi kubwa tutawapa. Wapalestina wakasema sisi hatuondoki hapa. Vita ikianza, boda ya Misri, wa Misri waliifunga. Watu wakawalaumu sana wa Misri ni wanafiki, kwa nini boda wamezifunga, watakimbilia wapi? Unajua kwa nini boda zilifungwa? Ni kwa sababu zile boda zingefunguliwa, Wapalestina wangekimbia wapi? Misri. Wakikimbia Misri, maanake Gaza, Myahudi angekuwa na nafasi nzuri ya kuichukua ardhi ya Gaza bila ya Wapalestina. Kikubwa pale kinachotafutwa, kuna mafuta alichimbwa pale wakati kiongozi wa Palestina alikuwa na chama chake kinaitwa PLO, Bwana Yasser Arafat. Kipindi kile mafuta yalichimbwa pale, yamepatikana sijui ni 1 billion sijui cubic meters, mafuta mengi kama yale yaliyoko Urusi. Sasa kule Urusi wana supply mafuta bara la Ulaya lote pamoja na Marekani, wanategemea Mrusi, na Mrusi yeye ni communist, hawa ni democracy. Hapa kuna vita baina hizi pembe mbili, baina ya Mrusi komunisti na huyu mdemokrasia. Tatizo lilioko hapa ni mbinu gani wanajaribu kutafuta ili kuona kwamba watawacha kuegemea kuchukua mafuta Urusi, ili Mrusi asipate pesa akadhamini vita anavyoendesha kule Ukraine. So njia pekee yake ya kumdhoofisha Mrusi ni kumzuilia Mrusi mafuta yake asinunuliwe. Lakini ikiwa wataweka vikwazo katika nchi zingine zote, wamtoe katika SWIFT, ule mfumo wa kusafirisha fedha nyingi kwa muda mfupi, wamwekee vikwazo vya mambo mengi sana, alafu waeke vikwazo mpaka kwenye mafuta. Hivi jambo la kuchekesha ni kwamba wamemwekea Mrusi vikwazo zaidi ya 1900, lakini si kwenye mafuta. Kwenye mafuta hawajamwekea vikwazo. Kwa sababu gani? Wao wanategemea hayo ya mafuta. So wakisema mafuta wamwekee vikwazo paka kwenye mafuta, kuna imaanisha hata wenyewe wataumia. Kwa hivyo mpaka sasa hivi na vita vyote vinavyoendelea, bado wananunua mafuta kwa Mrusi, wanategemea mafuta kwa Mrusi. Sasa ni wapi mahali kuna mafuta mengi yatakaofidia nchi zote zile ili waache kununua kwa Mrusi? Ni pale Gaza, pale tu ndo kuna hayo mafuta. Sasa lazima wawafukuze wa Falastini kwenye ardhi yao, wachukue yale mafuta pale. Wakishachukua yale mafuta, of course Israel itakuwa kidedea, itakuwa superpower. Sababu Marekani itakuwa inachukua mafuta pale, Ulaya yote watakuwa wanachukua mafuta pale, Urusi watakuwa hakuna mtu anayekwenda kule. Kwa maana hiyo sasa Mrusi atakuwa hana fedha za kujitegemea ili kujidhamini kwenye vita ama kupambana, atakuwa hana. So Israel atakuja kuebuka kuwa kidedea, atakuwa superpower, lakini naye ataenda muda mfupi, baadaye naye atakuja kupigwa, Uislamu utakwenda kutawala ulimwengu. Kwa hivyo mimi ninachokiona hivi sasa, hii Third World War ambao iko mbioni mbioni, saizi wako mbioni kumdhoofisha Mrusi. Mrusi atadhoofishwa, wacha tu nikwambie ule ukweli. Ndio ni second superpower, lakini huwezi kupigana na dunia nzima. Na Mrusi amesema ili Urusi ishindwe, tahakikisha na ulimwengu hakuna, kwa sababu yeye ndio ako na nuclear power nyingi kuliko Muamerika, kuliko mtu yoyote Mrusi. Sasa iko mambo yatatokea hapa mbele, lakini mwisho wa kwisha Israel ataibuka kidedea. Acha tu nikwambie ule ukweli, ukishaibuka kidedea, halafu sasa ndo kutakuja na system ita change, Hata hizi pesa za makaratasi zitatoweka, itakuwa ni plastics money. Halafu itakuwa ile mambo ya kudungwa various chip, microchip kwenye mwili, na hiyo microchip utadungwa kwenye mwili katabaki pale. Polisi watakuwa na kusoma mawazo yako wewe kabla wewe mwenyewe hujajieleza. Askari atakuwa na redio ndogo kama hii simu. Ukiwa umedungwa hiyo microchip hapo, unatembea unaenda, labda amekushuku wewe ni gaidi, ni jambazi, hana haja ya kukuuliza jina. Anapiga on hii redio, anakuelekezea kwenye kichwa chako, aka ka microchip kanasema maneno yako yote kwa mtandao, sekunde moja habari zako zinaletwa hapa. Kwa hivyo wewe unaenda, polisi anajua huyo anaenda, yuko mita fulani, anaitwa fulani wa fulani, anaishi Likoni, anafanya kazi kampuni fulani huyu. Kwa mwezi mkononi mwake kunapita pesa hii, anakunywa maji glasi kadhaa kwa siku, na anaenda chooni kwa wiki mara ngapi. Siri zako zote zinakuwa hapa. Hapo sasa ndo mtaona new world order ya waziwazi, alafu na ushoga barabarani. Watu watakuwa wanafanya ushoga barabara na hakuna vile mtaweza zuia.
Barabarani.
Ndio unaona hata ulimwengu wa leo ushoga unatembea ulimwengu mzima, lakini kidedea, sherehe kuu mwisho kabisa, sherehe za ushoga duniani huwa zinafanyiwa Tel Aviv, Israel, mji mkuu. Pale ndo sherehe za mashoga dunia nzima, kilele huwa ni pale. Sasa mkisema kwamba Israeli ni taifa takatifu la Mungu, ndio hili linaloadhimisha ushoga, linaloua watoto wadogo, eh? Hawa ni Wayahudi lakini Ashkenazes, wanaitwa Ashkenazes Jews hawa, Khazarian Jews, wakina Benjamin Netanyahu. Hawa ni fake Khazarian Jews, ni Wayahudi lakini fake. Hawa asilia yao ni Georgia. Wayahudi original wako pale pale Israel, lakini hawana vita na Waislamu, na hakukuwa na nchi inaitwa Israel. Hii ni 1946 ndo limeanzishwa lile taifa, na aliyewauza Waislamu ni King Hussein wa Jordan.
Israel.
Historia nitakuja kuitoa vizuri, vipi ilikuwa kule nyuma mpaka kukabuniwa taifa la Israel. Miaka ya 80 hata Wayahudi wengi walikuwa Kenya hapa, ikasemekana waangaliliwe makao kule Kakamega. Wakati huo Moi alikuwa rais. Wakati huo mimi nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa nawaona. Ikasemekana waangaliliwe makao ambapo sehemu ambapo kuko green all the time, ikasemekana ni Kakamega. Baadaye wakaitwa kule Gaza, wakaitwa huko, wakawashapewa hiyo nafasi kule, na waliomba wakae.
So saizi wangekuwa wako Kenya, Kakamega.
Wangekuwa Kenya Kakamega,
Kakamega ingekuwa imeendelea sana.
Kenya ingekuwa imeendelea sana, lakini na ushetani ungekuwa mwingi sana. Ushetani nao ungekuwa mwingi, lakini ingekuwa imeendelea. Kwa hivyo hivi sasa kinachokuja ni Third World War ambayo kwa kweli hatuombi itokee leo kwa leo, kwa sababu bado sisi nasi tunataka kuishi kiasi. Manake Mtume sallam amesema ikianza hii vita ikichanganya kabisa, kila patakapokuwa na watu 100, 70 watauliwa, 30 ndo watabaki. Sasa sio vita ndogo.